Wewe bwana, anza kuongea.
Thank you, Mr. Speaker. Almost Jakababa, 1 hour. Nitaingia kwa mada direct. Mr. Speaker, kwanza makofi kwa Orengo. Makofi kwa Orengo bwana. Bwana Orengo ameingia Senate na evidence ya Rigathi Gachagua trela mbili. Trela mbili. Aponi. Bwana, mimi kulingana na nimeona Orengo ameingia pale na evidence kwa trela mbili. Rigathi Gachagua poni unaenda. Sio unaenda ulisa enda. So Mr. Speaker, hii kitu yenye ati Senate, hii ni kufunga macho. Hii ni kufunga macho, hii ni wanatudanganya tu. Hii ilienda kitambo, hii ilienda. Hii ilienda. Iko jana president alisalimia Deputy President alisalimia Raila Amolo Odinga jana. Anaitwa sijui Rigathi Kang'ata. Ule ni deputy president direct. Irungu Kang'ata alisalimia Raila Amolo Odinga jana. Mwenye macho ambiwi tazama. Mimi nitazama jana. Niliposema hii niliona imekuwaje Irungu Kang'ata ajayeenda kwa Raila Amolo Odinga. Oh, Raila pande hii, Ida pande hii, Kang'ata katikati. Watu wa mlima mulisema hamutaki mambo ya udeputy. Naambia hapa ni kwa Jacaranda, mupende musipende, mutapewa. Hiyo mtapewa ni kiti yenyu. Tuweke mwingine tena, tuangalie tabia yake. Kama ni mbaya tunang'oa. Mr. Speaker, leo nimeona makosa yenye William Samoei Ruto, pole, makosa ya Rigathi Gachagua bana, sijui Ruto anatoka na kidogo gani. Evidence yenye imepelekwa pale 11. Evidence moja 3 hours. 3 hours evidence moja. Mimi nilikuwa nasikia tu Orengo akisema your brother die and soon unsuitable the death. Orengo. Yani nilisikia kisungu yenye Orengo alikuwa bwana, kama wewe ni mtu wa Siaya uko hapa, jipigie makofi. Sasa leo ndio tuliona wale wasomi. Kama uko na mtu wako pale, jua kwenyu mtafute shule watu wasome. Nimeona wakili wengi, tuongee ukweli. Bwana, leo nimeona Orengo akiongea. Gachagua amekuwa hapo. Rigathi Gachagua. Nikaona picha ya Rigathi Gachagua. Nikaona picha ya Paul Mwite. Nikasema bas, hii imeenda. Hii imeenda. Yaani Paul Mwite aliweka macho. Tena Rigathi Gachagua. Wallahi billahi, sio uongo. Hiyo ni ukweli niliona. Bwana, kama James Aggrey Orengo, Gunya Mayanga, Orengo Kwach, Orengo. Bwana, watu wa Siaya mnasemaga ati Orengo kuna kazi anafanya. Leo nimejua kumbe kuna kazi ya Orengo.
sio gavana. Bwana pale ilikuwa kizungu nani, lakini pande moja wakili, naomba kuna yenye inatupitia kizungu ikuwe mingi kidogo, muchanganye na Kiswahili. Ya mwisho nikimaliza, Mr. Watu wa Mount Kenya, nakuja kwenyu, nyinyi ndio mutaki Rigathi Gachagua. Ukweli ni iko. Ingekuwa tisaini Jaluo anateswa penye Rigathi Gachagua anateswa, ingekuwa maandamano Kenya mzima. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Watu wa Mount Kenya munadanganyana, mupendi huyu mtu wenyu. Ati Jaluo Raila Amolo Odinga anateswa, kama hatuna evidence kama alishinda hakushinda, na tunatokanga. Na je, yenye tukunayo kwa mkono atiende ndati ya mchana yende zikani. So ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker, ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker, nimeona hii mambo ya udeputy inaleta zuguzugu. Hii mambo ya udeputy president inaleta uzuguzugu. Lakini Mr. Speaker, allow me to say this
In English.
In English, no problem. Today I'll try.
Continue.
My fellow Mr. Speaker, allow me to call my brother Nuru Okanga, just come around.
Ah, continue to your mother and get out.
Just come, just come. A minute too.
Wewe.
Just come, just a minute.
Your brother.
So, Mr. Speaker, nilikuwa namaanisha hivi, Mr. Speaker. Hii Kenya, kuna kitu mtu alisema na lilidunga. Mr. Speaker, itabidi niongee.
Bwana nauza aje
Mr. Speaker, kuna watu wasomi hii Kenya,
Waje niongee taleta
na nitaongea kwa media bila uoga. Wenye wanateseka hii Kenya kushinda kila mtu ni wasomi. Mimi sijasoma, naamuka asubuhi, najua vizuri sijasoma, naenda kufanya nini? Kutafuta. Umesoma, uko na degree, umesoma kisomo tu, this go and time where those, unatembea nayo, unatembea nayo. So wenye kuna bahati, sijasema kuenda shule sio mbaya, lakini wenye wamesoma wengine ni wajinga. Kwa nini nasema hii, Mr. Speaker?
Kizungu. Kizungu ni ngumu.
Kwa nini nasema hivi, Mr. Speaker? Mtu amesema vizuri at thinking capacity, mwenye amesoma na mwenye hajasoma is too low.
Hey, tulo.
Yeah.
Wachia Nuru.
Tengenezea hapo.